Hizi ni kelele za shangwe na furaha zinazoendelea kurindima ndani ya uwanja wa mpira wa miguu ulioko katika kata ya Mpinji ndani ya tarafa ya Mamba Vunta katika jimbo la Same Mashariki wilayani Same mkoani Kilimanjaro. Haya yote yamejiri katika fainali ya ligi ya Samia Cup kwa ngazi ya tarafa ya Mamba Vunta, ligi ambayo imeandaliwa na mbunge wao mpendwa Mheshimiwa Anne Kilango Malecela ndani ya jimbo la Same Mashariki. Zoezi la kufunga mashindano ya ligi ya Samia Cup kwa ngazi ya tarafa ndani ya tarafa ya Mamba Vunta yalihusisha mabingwa wawili walioibuka kidedea hapo awali katika mwendelezo huo kwa ngazi ya kata na kufanikiwa kuibuka mabingwa wa kuziwakilisha kata zao katika ngazi ya fainali. Mabingwa waliofanikiwa kufika katika hatua ya fainali kwa ngazi ya tarafa ni Nyuki FC kutoka katika kata ya Vunta pamoja na Kimambi FC kutoka katika kata ya Mpinji. Mabingwa hawa wawili kwa hakika wanastahili pongezi sana, kwani jitihada walizozionyesha ndizo zilizozaa matunda ambazo zimewasaidia kufika katika hatua hiyo nzuri mno. Pongezi kwako mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Same, yaani UVCCM, Mheshimiwa Aza Karisha, kwa kuendelea kuwakumbusha wananyuki FC pamoja na Kimambi FC kucheza mchezo wa kiungwana, kwani mchezo hujenga urafiki na vile vile mchezo huendelea kuziimarisha afya.
Nimekuja hapa kwa nia moja na malengo mamoja ya kufunga mashindano haya ya Samia Cup ambao mdhamini ni mbunge wetu wa jimbo letu la Same Mashariki, Mheshimiwa Anne Kilango Malecela.
Najua mmepambana kuanzia hatua ya kwanza huko mpaka mmefika hapa. Jambo moja nalotaka kuwaomba ndugu zangu, kama tulivyosema, mchezo huwa ni urafiki, uungwana, ni urafiki, uungwana, lakini mchezo inajenga afya. Jambo ninalolitegemea kutoka kwenu ni kucheza mchezo wa kiungwana. Hatutegemei uhasama, vurugu wala kitu chochote kwenye mechi hii, kwa sababu tumekuja kushuhudia mpira mzuri, na nyie mpaka mmefika fainali, najua uungwana uko huku kwenu. Nawatakia kila la heri.
Mashindano haya yaliyokuwa yakiendeshwa kwa mwendo wa mtoano ndani ya tarafa ya Mamba Vunta yalihusisha timu 32 ambapo kila timu ilicheza ndani ya kata yake na hatimaye kumpata mshindi mmoja ambaye ndiye aliyefanikiwa kuiwakilisha kata yake kutokana na ubingwa alioupata.
Mashindano ya Samia Cup tarafa ya Mamba Vunta yalijumuisha timu 32 ambazo zilicheza kwa mfumo wa mtoano. Timu zilizingatia idadi ya kata ndani ya tarafa. Kila kata kundi walicheza na kupata mshindi mmoja kwenye kata. Mashindano kuanzia mwanzo yamekuwa yakiendeshwa kwa mfumo wa mtoano ambapo ulitupelekea kila kundi kutoa mshindi mmoja kama ilivyoonekana kwenye jedwali. Kata ya Vunta walipata bingwa wa kata ambaye ni Nyuki FC. Kata ya Kirangare bingwa wa kata alikuwa Kirangare FC. Kata ya Bwambo alikuwa ni Afya FC. Kata ya Mpinji ni Kimambi FC. Kata ya Miamba ni Kiranga FC. Mheshimiwa mgeni rasmi, washindi kutoka katika kila kundi kama ilivyoonekana hapo juu walishindanishwa ili kupata timu hizi zinazokutana leo katika fainali hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, mashindano ya Samia Cup yanaendelea kwa kila tarafa, tarafa zote tatu. Kila tarafa itatoa mshindi wa kwanza, wa pili na mshindi wa tatu ambao watashindana pamoja katika ligi ya jimbo mara tu baada ya fainali ya mwisho katika tarafa zao. Siku ya mwisho ya fainali ya jimbo, timu zote 91 ambazo zimeshiriki mashindano haya zitapata zawadi. Bingwa watatu, na maanisha mshindi wa kwanza, wa pili na watatu wa jimbo, mfungaji bora atapata zawadi, golikipa bora atapata zawadi na timu yenye nidhamu.
Katika Biblia Wakolosai 16 Mtume Paulo amesema, nawaandikia wazee kwa sababu mmemshinda mwovu. Lakini akarudi akasema, nawaandikia vijana kwa sababu mna nguvu nyingi. Sasa hizi nguvu zenu nyingi Kwa faida. Michezo ni burudani, michezo ni afya, michezo ni upendo. Fanyeni vizuri na Mungu atawabariki.
Hakika michezo ni burudani, na vile vile michezo huhimiza umoja na mshikamano katika jamii. Na ndio maana unaendelea kuona namna ambavyo mashabiki hawa kwa moyo wao wa dhati na upendo ulioko mioyoni mwao umewavutia wengi kuhudhuria katika mchezo huo. Hakika ni furaha kwa wanatarafa ya Mamba Vunta, kwani kila mmoja alihakikisha kuwa anahudhuria kuutazama mchezo huo wenye kumvutia kila mtu. Hakika umoja ni nguvu.
Lakini niwaombe mtakaocheza leo mjue kwamba baada ya mechi maisha yanaendelea. Kwa hiyo chezeni kistaarabu, chezeni mkijua kwamba vijana ndio nyie wenye kesho nyingi. Chezeni mkijua kwamba tunawategemea kimaendeleo, kichama na kila hali.
Ni ukweli usiopingika, mchezo huo ulikuwa ni mchezo wa kukata na shoka, kwani kila timu iliyoingia uwanjani kwa namna yake ilionyesha jitihada ili kuhakikisha inautwaa ubingwa ndani ya tarafa. Kipenga kililia. Kwa hakika ilikuwa ni vuta ni kuvute, ambapo kila mmoja alimwonyesha ubabe mpinzani wake. Hapo ndipo kila mmoja kutokana na jitihada zake, katika dakika 90 za mchezo huo kila timu ilijipatia goli 1-1. Kutokana na upatikanaji wa magoli hayo kwa kila timu, ulimfanya kila mshabiki aliyehudhuria katika uwanja huo, si mshabiki wa Nyuki FC na wala si mshabiki wa Kimambi FC, kila mmoja alishangilia kwa namna yake kadri alivyojaliwa na Mungu. Na ndiyo maana nikatangulia kusema michezo huhimiza umoja, michezo huhimiza furaha na mshikamano ndani ya jamii. Na kwani umoja na mshikamano visingekuwepo kati ya watu hawa, haya yote yasingetokea kwa furaha.
Weka mali kisichokuwa na macho, anajishambulia, imeweka mbele kule, ilikatokea kule. Ameandika goli la kwanza.
Lengo la mchezo huo ilikuwa ni kumpata bingwa ambaye atakayeshika nafasi ya kwanza katika ligi hiyo ya Samia Cup kwa ngazi ya tarafa. Kutokana na sare hiyo ya goli 1-1 katika timu hizo, ilimlazimu refa kupuliza kipenga ili kuelekea katika hatua ya penalti. Matuta hayo yalimfanya kila shabiki aliyehudhuria katika mchezo huo kuwa katika kiza kinene, kwani hakuna aliyejua nini kitajiri au nini hatma ya matuta hayo. Lakini kila shabiki aliendelea kuwa na imani na timu yake huku akiendelea kucheza kwa furaha. Ni ukweli usiopingika, hakuna matokeo yasiyo na mshindi. Kupigwa kwa matuta haya kumeleta tabasamu kwa upande wa timu ya Kimambi FC kutoka katika kata ya Mpinji, ambapo wameibuka kidedea kwa kujipatia magoli 2-0 kwa mikwaju ya penalti dhidi ya mpinzani wake Nyuki FC kutoka katika kata ya Vunta.
Ndiye ameaminiwa na kuanza kupiga penalti. Yona ameruhusiwa na Plus. Yona Rita sasa anasubiri kipenga na kimeshapulizwa. Rita umenyamaza Nondo anaruhusiwa sasa. Nondo Joshua rudi hatua nyuma, kipenga kimeshasikika, ni yeye sasa Joshua.
Refari kwa ishara hiyo sasa ameruhusiwa, ni yeye atakuwa wa kwanza vipi? Ngoja tuone Juma, mlinda mlango anaangaliwa, ni yeye Juma anaruhusiwa, Kamungu.
Kutoka hapo sina la ziada. Jina langu ni Hosiana Margaret. Asante na kwa heri kwa sasa.